What's up? Call me Priest, Bisiwa Melazwa, au sio? Kama kawaida yangu kwenye segment ya Talent Time, leo nimemtembelea producer, sio msanii tena, au sio? Leo nimekuja kwa producer. Na nilikwambia tangu mwanzo kwamba mimi nadili na underground sana, wanaotaka kutoka, sitaki waliotoka, wanaotaka kutoka. Tushazoea sana tunafanya mahojiano sana na wasanii, ila leo nipo na producer. As you know me, Priest, Bisiwa Melazwa. Karibu. Na kwaje mbaba?
Bwana kama kawa.
Kama kama mwanangu. Mishe zinasemaje baba?
Bwana fresh, tunaendelea kupambana kama kawaida.
Au sio? Unaweza kutuambia studio yako inaitwaje?
Hapa hapa naitwa Next Music.
Trial Next Music.
Naam.
Hizi harakati umeanza lini? Jana, leo?
Harakati kiukweli nipo muda, lakini sio muda sana.
Muda kiso muda sana. Tunasemaga tulianza tangu tukiwa shule. Au sio?
Yeah.
Vipi lakini mwanangu, vipi madogo, unaona vipaji vipo au ndo unapambana nayo hivyo hivyo?
Kiukweli vipaji vipo. Vipaji vipo, lakini wengi huwa wanaogopa kufika hapa.
Wengi wanaogopa kufika hapa kwa sababu ya bei, gharama, ukali, wanakuwa vipi yani?
Yeah. Siku zote wengi huwa wanaogopa bei, lakini siku zote mimi naamini kwamba biashara ni kupatana.
Yeah.
Yeah.
Sasa mwanangu, kwa Sefahamu Studio hapa si ndo muziki unapopigwa hapa?
Ndio.
Kwa Sefahamu Studio unaweza kumuelezea vizuri vifaa vyake vilivyo nini kwa asiyefahamu yani.
Kwa CFR kiukweli tunafanya mziki na tunafanya mziki tunazingatia kulingana na ubora mziki uko unatoka quality, na tunashukuru Mungu kazi zipo redioni zinapigwa, japo wengi bado hawajaanza kupandisha kazi zao rasmi.
Lakini redio zishafika.
Ndio.
Baba, hatua ndefu au sio mwanangu? Tunasikia unamiliki msanii bwana Dogo Super.
Bila shaka Super ni msanii wangu na Super ni moja ya watu ambao nipo napambana nao katika harakati zetu za kimusic
Yeah. Na so mfahamu Super bwana leo atamfahamu au sio? Ni dogo ambaye naye anapambana sana na muziki au sio?
kabisa.
Sasa mwanangu Dizi, kama ulizoea kuita Disaster au sio? Ndio jina lako rasmi nadhani. Hasa unaweza kunielezea changamoto unazokutana nazo katika utengenezaji wa kazi zako labda? Kwa sababu unaona studio yako ipo Uswahilini bado, haipo kwenye maeneo ambayo ni rasmi sana, ipo Uswahilini. Changamoto unazokutana nazo katika kazi yako ni zipi?
Kiukweli changamoto nazokutana nazo ni nyingi, kwa sababu pia unaweza kukuta changamoto ambayo inakuja hapa, mara nyingi watu wengi ambao tunafanya kazi ni watu ambao hawana serious. Lakini pia ukiacha na hivyo, unaweza kukuta tunafanya kazi hapa, kazi ya mtu inaweza ikauzia humu ndani. Sometimes unaweza kukuta kompyuta inajaa. Lakini pia mbali na hapo, changamoto nyingine ambayo inanikabili ni kwamba, sijui nikwambieje, ni kwamba kiufupi changamoto kubwa inayonikabili hapa, wengi wao wanakuja hapa ni watu wa kulialia.
Yaani bado hawana uwezo wa kujihudumia tuseme.
Hivyo yani
Anakuja hapa na 200 ndio anataka toe project.
kabisa.
Ndio maana tunaamua tupambane nao au sio? Lakini mwenye kipaji siku zote anabebwa. Mwenye kipaji siku zote anabebwa, na nimeona umesikia kwamba tetesi kwamba ulimchukua Dogo Super ndio unaamua kumsimamia, kumpush dogo afike anapotakiwa kufika. Na pia tutaona uwezo wake leo, au sio?
Yes.
Sasa mwanangu, unaweza kuelezea kwamba studio yako inapatikana pande zipi kwa asiyefahamu?
Studio yangu location ni Zanzibar Kefu, na inategemea unatokea wapi, na uzuri wa studio ni kwamba ipo katikati ya mji. Unaweza ukapanda gari ya kutoka Tabata, mfano Tabata Segerea, Tabata Chang'ombe, unaweza ukashuka Barakuda. Kama ukipanda gari za Gongo la Mboto unaweza ukashuka Kipawa, na unaposhuka Kipawa kuna boda boda. Ukishuka Barakuda kuna boda boda ambayo inaweza kukuleta Zanzibar Kefu. Pia ukishuka Kipawa kuna boda boda ambazo zinaweza zikakuleta Zanzibar Kefu.
Oh, kwa hiyo ni hapa hapa Tabata bwana.
Ndio.
Ni msanii gani mkubwa ushafanya naye kazi au studio gani kubwa ambayo ushakufanya kazi kabla hujaanza kuwa na studio yako mwenyewe?
Studio ambayo kubwa ambayo nishawahi kufanya kazi ni studio fulani hivi ambayo ilikuwa inajiita AM Record.
Mrego sio.
Lakini pia kwa upande wa msanii mkubwa ambaye niliwahi kufanya naye kazi wa Miss BSS.
All right.
Tulifanya kazi lakini pia alikimbia na kazi, kwa kazi haikuisha.
Yeah, changamoto ndogo ndogo unazozungumzia hizo. Vipi wazazi wamesupport au ndio ile kibabe babe?
Kiukweli kwanza wakati naanza hii kazi kidogo kulikuwa kuna mvutano.
Yeah.
Dingi alikuwa hataki, alikuwa anataka niende kwenye kazi nyingine, lakini kwa sababu moyo ulikuwa umeshalaza huko
Ukaamua ingie moja kwa moja.
kabisa.
Oa Super.
Oa.
Na kwaje mbaba?
Kama kaa baridi.
Kama gudi. Sogea mbele ya kamera mwanangu tukuone asiokufahamu.
Ah,
Na kwaje mbaba?
kama kaa mwanangu.
Ndio Super mwenyewe au sio?
Eh, super.
Msanii wa Disaster.
Ya, si unajua tunapambana.
Au sio?
Mm.
Hebu nipe vocal mbaba nipate kiwaamini hicho kipaji chako. Ile wewe unadanganya.
Ah, Njoo hapa.
Oh, masikini nyota yangu imekuwa kimondo, imeanguka, yangu bahati imekwenda mlama. Oh, riziki yangu tuseme milima napanda na kushuka, yangu nafasi imekuwa tofauti na ya jana, nimefukuzwa kazi, okibarua sina, ona tapa tapa, o maradhi hata akiba sina, nani atasovu jahazi iko wazi, mindo tawi mindo shina, mkombozi rebaki simanzi, wale rafiki tena sina, yeah. Onadaiwa kodi, o mwenye nyumba kila siku hodi, anione hii huruma, hata nikimwambia sina. Mikutwa wakupu yanga lodi, utasema kichaa panya lodi, hali mbaya kwangu imebuma, watoto nyumbani wanakosa huduma, yeah.
Baba. Watu wanakosa huduma kweli. Dizi dogo naye mwanangu. Hapo Wasafi tunafika au sio?
Inshallah.
Tunafika au sio? Wewe unamwangalia nani sana kwenye muziki? Nani unamwangalia sana kama role model wako wewe?
Cha kwanza mimi nawapenda wote wasanii wa Tanzania wote kwa sababu naamini wanafanya kitu kizuri. Ila mimi msanii ambaye namkubali sana ni Spa Harmonize Diamond.
Hao wawili hao. Chui na paka hapo. Ndio wakubali sana. Sasa mwanangu, umeanza lini harakati zako za muziki yani?
Mimi harakati zangu nilianza muda kidogo kwa sababu mimi nilishachana.
Yeah.
Nilikuwa mwana hip hop na mienzi hizo.
Bwana.
Toka 2012 nilikuwa nafanya kazi ya muziki. Ila ilipofika 2015 ndo nikaanza kutambua kama muziki ndo itakuwa kazi yangu kama kazi zingine. So 2015 ndo nilianza kufanya muziki rasmi huko kujielewa kama nafanya kazi ya muziki.
Na mpaka sasa hivi umefanya ngoma zaidi ya ngapi?
Ngoma nyingi sana. Ngoma nilizofanya nyingi sana, nimefanya ngoma nyingi lakini sikubahatika kuachia hata ngoma moja. Ila ngoma ninazo nimefanya. Mimi mwenyewe wazi na ngoma kama 6 hivi au 7.
Okay. Kwa hapo unaweza sema una zaidi ya maalbum ndani yani hazijatoka hizo.
Kazi zipo.
Kwa hiyo ukipata support nini unatoboa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kama atatokea mtu akunisaidia basi nitashukuru zaidi kwa sababu mimi naamini kitu ninachokifanya kitafika.
Mtu akujisaidia ashatokea, si disaster hapa manager. Au semaje mkubwa? Si ndio manager mkubwa hapa. Sema sio mbaya tutapush, maana tupo kwenye harakati za kupush ama underground na sisi lazima tutafute daraja letu tuweze kufika walipofika wengine, au sio?
Sasa
Nakubali. Sasa pembeni nani ndo manager bodyguard?
hamna huyu bwana, huyu bro wa mtaani ambaye anasupport kitu tunachokifanya.
Ni mchizi wako tuseme, familia.
Yeah, yani familia. Yeah.
Na inakuwaje mkubwa?
Shwari tu mwanangu, kama kawa.
Good mwanangu. Nani hapo?
Mubaki hapa.
Mobak.
Mubaki hapa.
Alright. Naona chana unaimba.
Mwanangu mimi nachana napita.
Baba, hebu nichane kidogo.
First day kumtokea, first mwanzo kumtokea alinishusha kwa pose, sikuvumilia nikashindana na nafsi, mtoto gulabia, jicho la gololi, salamu akutikia akanipandisha mori, nikafanya jitihada za kumpata, nikatega kona zote za kumnasa, kutafuta namba yake nikaipata, kupiga simu yangu akaikata, akasema niachane naye sina hazi, silingani naye kwao ni mabosi. Kwanza nitampata vipi? Ama niyazime gari nitoke nipamba zipi? Ama nijifanye mondi ama nikate tamaa? Kivipi nitamkosaje kujifanya superstar? Mtoto kanielewaje? Kupita siku kadhaa mwenyewe kanipigia kili kachenji yule yule amazari la metari. Yeah, nakubali.
Nimekupata mwanangu. Oa, kipaji kipo mwanangu.
Oa.
Show love man.
Haina noma. Sasa mwanangu Dizi, na swali moja mwanangu. Unajua sisi Tanzania hatuna identity yetu, hatuna mziki wetu.
Ndio.
Miziki mingi sisi tunakopi. Kwa mfano tunaweza kuchukua beat la Nigeria tukalisample, tukapiga ngoma, la American tukasample tukapiga ngoma. Wewe ushakufikia kutengeneza ngoma ambayo itakuwa ni originated kwa Tanzania, yani ikaa ni ngoma ya Tanzania. Yani ikaa ukisikia ilazo sema hii ni Tanzania hii. So ukisikia beat la Bongo Flava sema hii inachanganyana na Niger na Niger hii. Usha kufikiria kutengeneza kitu kama hiyo au tayari ushakitengeneza?
Kwa sababu mimi ni producer, mimi huwa na create muziki wa aina yoyote kiufupi.
Yeah.
In short mimi nafanya muziki mzuri, business music, bongo flava, afro, zanku. In short huwa na mix muziki yote, na kwa baadhi ya beat ambazo tayari nimeshazi create hapo awali, kwa sababu mimi nafanya muziki kulingana na mtu anavyoimba. Lakini kwenye upande wa beat ukisema kwamba beat ambayo ipo ni created ambayo ni bongo flava kama bongo flava ambayo haina mchanganyiko au maazi ya nchi nyingine, zipo beat ambazo nimeshagonga za namna hiyo.
Kwa hapa tuambie watu waje ndio muziki unapopikwa.
Bila shaka. Bila shaka.
Au sio?
Ndio.
Mwanangu good time sana, niko na maswali kibao sema kwa dakika hizi nadhani tumekula shamba kutosha, au sio?
Shukrani.
Mwanangu super.
Oa.
Mobak.
Oya, Prince hapa.
Haina noma mwanangu.
Kubali.
Ulikuwa na mimi Priest, au sio? BC wa Melazo, nyuma ya kamera ni Mchala OG.
Au sio? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huwa wa kwanza kupata video zetu.